Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nashukuru kwa mwitikio wenu, lakini niseme tu EWURA tunafanya mambo mengi, lakini katika kipindi cha hivi karibuni eneo ambalo linahitaji kuwa na ufafanuzi wa muda mwingi ni eneo la mafuta ya petroli. Kwa hiyo sio kwa kufanya hivyo kwamba maeneo mengine hatufanyi, tunafanya kazi kubwa sana, lakini kwa leo naomba tujikite kwenye masuala ya petroli. Kama tunavyofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ya petroli EWURA anadhibiti pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa uwepo wa mafuta, kwamba katika kipindi chochote lazima tuhakikishe mafuta yapo kwa ajili ya matumizi ya hapa nchini. Lakini katika kipindi cha mwezi Julai ambapo wote tuliona Julai na Agosti, kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa mafuta kwenye vituo na malalamiko yalikuwa mengi sana, ambapo ilitufanya EWURA tujaribu kufuatilia haya malalamiko yanatokana na nini. Tukaja kubaini kwamba pamoja na kuwepo changamoto zingine, lakini kulikuwa na wafanyabiashara ambao kwa makusudi kabisa walikuwa wanaficha mafuta. Walikuwa wanaficheje? Kuna wengine tuliwakuta kwenye vituo vyao wanaweza kuwa na mafuta wauzi. Wengine walikuwa wanaficha kwenye magari, kwamba gari linapakia mafuta Dar es Salaam, lakini linaweza kutumia hata wiki moja kufika kilomita ambapo angefika kwa siku mbili. Sasa katika uchunguzi tuliofanya, kuna vituo vingi vilikuwa vimenaswa katika mtego huo wa kuhifadhi mafuta, wa kuhodhi mafuta, ili tu bei zinavyobadilika afaidike. Sababu ni ukweli kwamba bei zinavyobadilika kuna wakati zinapanda, kuna wakati zinashuka. Na kwa kuwa mfumo wa upangaji wa bei uko huria sana, si kwamba wafanyabiashara wa bei za mafuta hawajui kwamba bei inayokuja ni kiasi gani. Watakachoshindwa kuelewa ni ile kuwa kwenye nukta kabisa, tuseme precisely, lakini kwamba inapanda inashuka wanakuwa wanaelewa. Sasa kama mnavyokumbuka, tarehe 4 Septemba bodi ya wakurugenzi ilikuwa imeng'amua na kujiridhisha kwamba kuna vituo viwili vilikuwa vinahodhi mafuta. Kwa hiyo ilitoa agizo kwamba hivyo vituo vifungiwe. Lakini pia tarehe 18 Septemba bodi ya wakurugenzi pia ilijiridhisha bila shaka kwamba kuna vituo vilikuwa vinafanya uhifadhi wa mafuta visivyo, hivyo basi ilivifungia vituo vitatu. Na kwa nini unaweza kukuta kwamba hili tukio lilitokea mwezi wa 7 na wa 8? Kwa nini tunafika mpaka wa 9? Tunafika mpaka wa 9 kwa kuwa kwa taratibu zilizopo lazima mtu apewe uwanja wa kujitetea katika kipindi cha siku 21. Kwa hiyo unaweza kukuta tunakuja kidogo kidogo tunaendelea, sio kwamba hili zoezi limeisha, bado linaendelea. Sasa mpaka tarehe 18 kulikuwa na vituo vitano kwa ujumla ambavyo vilikuwa vimefanyeje, vimefungiwa kwa miezi 6, sio kufungiwa huku kwa kawaida ambako sisi kufungiwa kwa siku 2 3 ni kitu cha kawaida, lakini hili la kufungiwa miezi 6 ni adhabu ambayo tunaiona ni kubwa. Sasa uchunguzi ulikuwa unaendelea na bado tunaendelea. Jana bodi ya wakurugenzi ilijiridhisha kwamba kuna vituo vingine viliingia pia kwenye mkumbo huo huo wa kuhifadhi mafuta, wa kuhodhi mafuta bila kuuza. Na bodi ya wakurugenzi mara moja imeagizwa hivyo vituo kuanzia sasa vifungwe kwa miezi 6, Na vituo hivyo ni kituo cha Rashal Petroleum kipo Mlimba mkoani Morogoro, lakini pia kuna kituo kingine kinaitwa Kimashuku Investment Company Limited kiko Babati mkoa wa Manyara. Sasa kwa leo, kwa agizo la bodi, vimefungiwa viwili, na hivyo basi idadi ya vituo ambavyo vimeshafungiwa mpaka sasa vinafika 7, lakini sio tumeishia hapa, sababu kuna idadi kubwa ambayo bado uchunguzi wa kujitetea zile siku 21 bado unaendelea. Kwa hiyo kila tunapokifungia kituo kwa miezi 6 tutataka umma ufahamu kwa nini hawa ndio wanaochangia kuwa na mdororo wa usambazaji wa mafuta hapa nchini. Kwa hiyo kwa leo hivyo vituo viwili ndivyo vilivyofungiwa kwa maagizo ya bodi ya wakurugenzi, na pengine tuseme tu bodi ya wakurugenzi imeagiza kwamba tuwataarifu wafanyabiashara wa mafuta na kuwakumbusha kuwa kuhakikisha wanaendesha biashara kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye biashara hii. Lakini pia EWURA inatoa onyo kwa wafanyabiashara wa ujumla na wamiliki wa vituo vya mafuta kuwa serikali inafuatilia suala hili kwa karibu sana. Serikali ina mikono mirefu. Kwa mfano, kuna wengine hawakuamini kama walikuwa wanaficha mafuta, lakini tukuja wagundua kwamba waliweka mafuta kwenye malori. Sasa kuwa na mkono mrefu ndiyo hiyo maana yake kwamba serikali usicheze nayo, ukifanya kitu leo utakamatika. Sasa ni vyema wafanyabiashara wakafanya biashara katika kuheshimu kanuni, taratibu na miundo iliyokuwepo ili wasiingie kwenye matatizo haya, sababu tunakokwenda na tulivyoona mwelekeo wa bodi ya wakurugenzi, tusishangae adhabu inayokuja nyingine, mtu ananyang'anya leseni kabisa. Sasa unaweza kukuta mtu amekopa pesa kwenye benki, anafanya biashara alafu ananyang'anya leseni, utakuwa umeingia kwenye mazingira ambapo yatakuwa hayafai. Na wanafanya hivi wakijua bei zinakuwa zinarekebishika, kwamba zinaweza kuwa zinapanda, zinaweza kuwa zinashuka, lakini mambo mengi yanafanyika wakati bei zinapopanda. Na kwa hiyo hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mfanyabiashara yoyote ambaye atakuwa anahusika kushikilia mafuta ili kupata faida wakati bei zinapopanda. Nashukuru sana. Kwenye kumbukumbu ya vituo ninaweza kuona kwa hapa tulivyozungumza, basi mkoa wa Morogoro utakuwa unaongoza kwa mujibu wa vituo hivi ambavyo tumeshaviona vime nani, lakini ni kwa sasa, kwa kuwa uchunguzi bado unaendelea, lakini hadi sasa vituo ambavyo ukiisha katika hivi 7 ukijumlisha vilivyo nani, unaweza kukuta labda mkoa wa Morogoro sasa ndo unaongoza kwa vituo hivi vilivyotajwa. Tukija kwenye upande wa upatikanaji wa mafuta, upatikanaji wa mafuta kwa kweli yapo, na mara nyingi huwa tunasema kwamba EWURA atakuwa wa kwanza kusema jamani, mafuta hayapo. Kwa nini? Hii biashara ni biashara ambayo inahusiana na masuala ya usalama wa nchi. Unapozungumzia mafuta ni usalama wa nchi. Ni eneo pekee ambalo kama mafuta hayapo, hali ya hatari inaweza kutangazwa. Kwa hiyo sio kwamba hata watu wanavyozungumza kwenye mitandao ni kwamba inakuwa si vizuri, sababu ni bidhaa ambayo iko inahusiana na usalama wa nchi. Kwa hiyo tukisema mafuta yapo tunamaanisha yapo. Tukisema mafuta hayapo, unaweza kukuta hata mihimili mikubwa itasimama kusemea, sababu biashara hii ya mafuta inahusiana na usalama wa nchi. Kwa hiyo niseme tu ndugu yangu, mafuta kwa kweli tunayo, na tunavyosema ni mara nyingi sasa hivi hatupendi kutaja. Kwa nini? Tulitaja kuna wakati tukasema tuna mafuta siku 19. Sasa watu wakaichukulia ile kwamba ikifika siku 19 mafuta hayapo. Tunaposema kuna mafuta ya siku 19 tunamaanisha kama imetokea hakuna meli iliyoingia, imetokea gharika yoyote ile, mtakuwa na mafuta ya siku 19. Sasa hilo siku hizi hatupendi kulitumia, sababu nimekuta kama watu tunawachanganya. Tunachokisema tu mafuta yanakuwepo, na mara zote Yanaweza kuwepo mafuta ya siku 15 lakini meli zinaendelea kuleta. Sasa kwa nini huwa tunasema yale yaliyopo kwenye maghala tuna mamlaka nayo, lakini pamoja na mambo mengine meli zinakuwa zinaendelea kuleta. Kwa hiyo mafuta niseme yapo na yapo ya kutosha tu, wafanyabiashara wafanye ile tushirikiane zaidi ili tufanye biashara ambayo ni njema kwa faida yao na faida ya Watanzania. Kwa hiyo mafuta kwa kweli yapo. Kama hayapo sisi tutakuwa wa kwanza kusema, na nadhani ni taasisi pekee ambaye huwa hatufichi mambo. Hapo tunaweza kukubaliana. Hali ikiwa tete tutasema jamani mafuta hayapo. Lakini kwa sasa tunawathibitishia kwamba mafuta yapo. Hatuna tabu yoyote. Kwanza na uwezo wa utunzaji wa maghala yetu Tanzania. Tanzania ina uwezo wa kutunza mafuta kwa siku 120, maghala yetu tulionayo. Siku 120, hiyo maana yake ni miezi mitatu. Kwa hiyo tunaweza kuwa na mafuta ya miezi mitatu bila kufanya lolote. Oh, yes, ni minne. Siku 120 ni miezi minne, nisamee sana. Ni miezi minne. Kwa maana hiyo sasa kwa nini pengine unaweza kukuta kwa nini hatuna na mafuta ya miezi minne? Changamoto ni bei, kwamba unapoingiza unaweza kuingiza mafuta sasa ya miezi minne, bei ikawa iko labda imeshuka, labda umenunulia imepanda. Inapofika katikati ya miezi miwili bei ikashuka. Kwa hiyo mtakuwa na changamoto ya biashara inavyokwenda, na ndio maana huu unakuta matumizi yetu tunanunua mafuta kwa ajili ya mwezi mmoja, mwezi mmoja, mwezi mmoja. Lakini upande wa hifadhi tuna eneo la kuhifadhi ambalo ni kubwa kabisa. Umeuliza kwamba ni kweli Jumanne itabidi bei mpya za mwezi wa 10 zitangazwe. Hali ikoje? Ukweli uliopo ni kwamba katika soko la dunia bei zinaendelea kuwa zinakwenda juu. Na mara nyingi tumekuwa tukisema tukipata nafasi hii, kwa nini zinapanda? Bei za sasa pamoja na mambo mengine ni wale OPEC Plus wameamua kwa makusudi kwamba wapunguze uzalishaji. Na huwa wanaamua, anaweza kuamua kwamba tuongeze uzalishaji. Hilo la kwanza. Lakini jingine, matumizi ya mafuta yanakuwa ni makubwa sana. Tunaposikia hizi vita za Urusi na Ukraine tusichukulie kama ni kitu kidogo. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana, matumizi yake ni makubwa. Lakini pia vita kama ya Urusi inasababisha hata gharama za usafirishaji ziwe kubwa. Kwa nini? Ni kwamba nchi yenye meli nyingi duniani kwenye usafirishaji wa mafuta ni Urusi. Nadhani katika dunia kuna meli kama 1000 hivi. Hizo ndo zinazoweza kusafirisha mafuta duniani. Lakini Urusi peke yake ana meli karibu 300. Kwa hiyo unaweza kukuta impact yake ya Urusi akisha kuwa amewekewa vikwazo, madhara yake ni makubwa kwenye gharama ya usafirishaji. Na ndio maana hata tunapotoa bei, kwa mfano hii bei inayotumika sasa, gharama ya usafirishaji ilikuwa imepanda kwa 62%. Sasa unaweza kuona kwamba kama mwezi mmoja gharama ya usafirishaji imepanda kwa 62%, hicho kiwango cha kupanda ni kikubwa sana. Hata hivyo tushukuru kwamba mifumo ya Tanzania, mfumo wa ununuzi wa mafuta na kuwepo kwa EWURA, mara zote bei unakuta zinaeleweka. Ni kweli zimepanda, lakini sisi ni Watanzania tunasikia kilio cha wenzetu. Tumesikia tu wenzetu huko kwamba bei kumbe ni kubwa zaidi kuliko hata sisi tunaona. Sasa sisi tunachofanya ni kwamba tunahakikisha kwamba ile bei inayotoka kule inakuwa ni ya kweli kweli kuliko vitu vingine, na ndio maana tulishawahi fanya utafiti kwamba kuwepo kwa EWURA tu kumesaidia kupunguza bei kwa 30%. Hizi bei tunazoziona kama EWURA singekuwepo, wangekuwa wanapanga mtu binafsi wanavyoamua, zingekuwa ziko juu kwa 30%. Sasa kuwepo kwetu tunafanya cushion, tunapunguza makali kuhakikisha ile bei haipandi vile ambavyo ingekuwa, kutokana na nini? Kila kipengele tunakichungilia na kukiangalia, na hata sasa hivi huko mbele tunakokwenda bado upangaji wa bei, mifumo inaangaliwa, tuendeje ili angalau tufikie mahala ambapo kweli bei inatoka lakini ni ya uhalisia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo, upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.